Nilikaza nyundo ikatoka kwa msumari, yani nikaza ikaenda miss. Nirudi nyuma. Kurudi nyuma niliingia kwa ile duct hadi chini, kutoka ghorofa sita hadi chini. Kwa majina naitwa Patrick Kioko. Nilizaliwa, mi ni mzaliwa Makueni, eneo inaitwa Mbooni. Nilisoma kutoka masomo yangu nimesoma kutoka primary hadi secondary nyumbani, nilikuwa nasomea nyumbani. Niliingia class 1, class nursery 19 2000 and 2000 nikasoma masomo yangu ya msingi nikamaliza. After kumaliza nikapelekwa bado mahali nilikuwa nasomea shule ya upili, nilipelekwa bado hapo nikamaliza kusoma. After kumaliza kusoma nilikuwa nakaa na shosho yangu mwenye amezaa mamangu. After kumaliza kusoma ndio nilikuja Nairobi juu mamangu alikuwa anakaa Nairobi na babangu alikuwa anakaa nyumbani. Alikuwa dereva wa kutoka nyumbani hadi Nairobi. After kumaliza kusoma ndio nilikuwa nikifunga shule na kuja kuangalia mama. So ile hamu ya kuja Nairobi nilikuwa nayo juu nilikuwa na tukifunga shule na kuja kuangalia mama. So venye nilimaliza kusoma masomo yangu hadi form 4 nikakuja kukaa kaa huku na mama. Ndio niliingia eneo ya Kibera, sehemu inaitwa Nyayo Airways. So nikaingia hapo nikibangaisha bangaisha, bado sijapata kazi. Juu ya ujana, ukiwa kijana ukuangi na tamani ya kwenda kuhustle juu huna familia huna nini. Nikaanza tu kushinda shinda huku na vijana ile tu friendship. Mi ndio niliona ni vyema nioe. Nilioa 2015. After kuoa 2015 ndio babangu aliniacha. Sikuwa already nimeanza kwenda kazi. So venye babangu aliniacha, sasa nikaona ni vyema tu sasa juu mzee ameenda, ni vyema nijikaze kimwanaume. Ndio nilianza tu kazi, nilianza tu kuna mahali niliandikwa kwa duka fulani. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikaona hapana. Nikaacha sasa nikaenda mjengo sasa. Nikaanza mjengo 2019, 20, hiyo 2015 nikaanza mjengo, nikahustle, nikahustle, nikahustle nikiwa mtu wa mkono. Nilikuwa naenda naacha, naenda naacha, nilifunziwa Thika. Kuna rafiki juu tulikuwa tumeanza kuingia na vijana. Unajua ukiingia vijana wa mtaa kuna ile maybe umekuja umeshinda na mtu hujui ametoka wapi. Unakuja maybe mtu hujui ametoka kuiba ama ametoka wapi. Lakini ukionekana naye unaonekana bado ni bad boy, unaona? Sasa nikaona ni vyema sasa nizingatie, nione nizingatie kuhustle. So ndio nilienda Thika. Penye nilienda Thika nikafunzwa carpenter. Nikahustle, nikahustle, nikahustle nikiwa tu mtu wa nilifunzwa kwanza ucarpenter, venye nilifunzwa ucarpenter. Unajua huwezi funzwa kuendesha kutengeneza leo na uende mjengo expect ufanye nini kazi mzuri. So venye nilifunzwa kujenga, nikuja hapa DOD. Hapo ndio nilifanya kazi nyumba yangu ya kwanza. Ilikuwa 2017. After kujenga, nilikuwa najenga na bomolewa. Nikaona bado sijaiva, nikarudi tena mtu wa mkono. Nikang'ang'ana, nikaona pesa ni kidogo, niko na familia, niko na bibi, bado hatujazaa. Niko na bibi, nikaona hapana. Wacha ning'ang'ane, nikarudi tena kwa vyombo zangu na nyundo, nikahustle sasa kama fundi. So ndio niliingia ufundi vizuri, nikaambia Mungu hii kazi ndio nataka. Unajua huwezi omba Mungu mawe akupatie, huwezi omba Mungu mkate akupatie mawe. So nikamwambia Mungu nataka hii kazi niijue. Na mimi nikaingia sasa vizuri na nikakuwa nikipangwa kazi naenda foreman na kuwa friend, na kuwa friend sana na foreman. Naenda mwambia afadhali kama fundi tunalipwa 700, mimi nataka unilipe tu 500. Unajua ukiwa lana lazima bado kama hujitambui mshahara huwezi, ukiaccept ulipe kama wale wengine lazima kazi upewe mingi, na watu wa kwanza wanakuanga wa kusimamisha ni wenye hawajui kazi. Kwa naambia foreman, we kama watu wanalipa 700 mimi nataka 500. Ndio nilikuwa nataka hard, nilikuwa hard working na bado hata sasa mimi ni hard working. So venye niling'ang'ana nikajua tu vizuri, ndio sasa nilijiachilia sasa ikakuwa at least unajua ukijua kazi unakuanga na kiburi juu unajua hata si lazima hata ukitumwa nje ya nchi yako utafanya kazi inaeleweka.
So ndio niliingia na nini kampuni inaitwa Arc Construction, iko hapa side za Parkland. Hapo ndio nilianzia nyumba yangu ya kwanza, nikatoa chini, tukijenga jenga tu hapo. Nikajua nimejua kazi kabisa. Nikang'ang'ana, nikatoka haka, nikaenda. Unajua ukiwa mjengo unafanyanga, unaweza itwa, unaweza kuwa unafanyia 800, usikie kazi ya ngiri moja. Ukimbie hiyo kazi ya ngiri moja. Uende hiyo kazi ya ngiri moja. Juu uko after kazi. Unaelewa? So nikang'ang'ana, nikang'ang'ana tu. Nikisikia mahali kazi inaitwa mingi, nakimbia hapo. Nikisikia mahali kuna pesa inalipwa mingi, nakimbia hapo. So nakimbilia mahali mingi inalipwa, afadhali uende ufanyie mahali unalipwa 600, lakini iende mwaka juu niko na familia. So nikaenda nikaona hapana. Nikakuwa sasa nimejua kazi kabisa. So ndio niliingia Parabat 2018. Ndio niliingia Parabat. Sayani, kampuni nyingine kubwa. So nilikuwa nalipwa 800. So tulikuwa tunajenga, kuna basement tulikuwa tunajenga nini? Lamp. So ndio hapo ndio niliingia hapo sasa nikajenga. Nilikuwa mfundi wa kwanza kuingia hapo Serena. Venye kuingia interview, unajua ukiingia kazi ikianza chini, maybe kama uko fundi wa kwanza kuna interview unaweza ambiwa uende ufanye roofing pale uonekane kama uko sawa. Venye niliingia hapo nilipewa kwanza choo. Kunini choo. Akanifanyia nini akaona niko sawa. Nikapewa niweke roof ya choo. Nikaweka nika succeed. Sasa nini mafundi wakakuwa wanakuja, bado unajua tulikuwa kuna bado ilikuwa renovation, kuna basement ilikuwa inatoka, kuna lab ilikuwa inatengenezwa na bado kuna renovation. So nikinini venye waliona niko sawa, wakanituma kwa kubomoa. So unajua mi huwa napenda kazi sana. So unajua naye mkubwa akiona mtu anapenda kazi, kwanza kwa mjengo, hasa kwa mjengo, kama unaonekana ubangui ama una kiwango, hauna nini, hauna class, unasema kuna mafundi wengi kwa mjengo hawezi. Wewe sema wewe ni fundi alafu tena foreman akwambie uende ubomoe. Uitikie juu kubomoa ni kazi ya mtu wa mkono. Mimi sawa nikaanza nikituma kubomoa naenda. So nikapendwa hapo, nilitoa hiyo nyumba hadi ghorofa. Nimetoa hapo kutoka hiyo ramp tukatengeneza, nikaingia kutengeneza masink. So ndio nikuja sasa kuja kuumia. Ndio nilienda kuweka mlango. So nilipewa, unajua sometimes kazi kuja kuisha inakuanga, kuna time inakuanga mingi, unakuwa kazi ni kuharakishwa juu mkubwa akiharakishwa, wewe ni kama mkubwa ukiharakishwa na akaharakisha pia mwenye mdogo wako. So tukaanza kuharakishwa, tukaanza kupewa kipimo. So nilipewa niweke milango 5 kwa siku. So hiyo siku nilipewa milango 5, nikakuja mi upenda, mi huwa nilikuwa napenda si kuwa nakula side. Nilikuwa natoka kwa nyumba yangu na chakula. Sana ni kitu kipigo siku naambia madam anipakie asubuhi. At least unajua pia umeniminimize, unajua kama mshahara unalipa, nilikuwa nachukua kwa wiki nilikuwa nachukua 56. Nilikuwa naenda kwa nini? Nilikuwa naenda kazi hadi Sunday. Lakini huwa napenda Mungu sana. Juu nikitoka kazi nilikuwa naingia church. Juu nilikuwa natoka mapema, juu Sunday nilikuwa napewa kipimo. Namaliza mapema na kuja tu kuingia kanisa mahali naipatia naingililia tu hapo. So hiyo siku nilipewa milango 6 ndio nikuje kuanguka. Nikajenga saa 7. Ile masaa 7 nilikuwa saa 7 nilikuwa niko mlango ya pili. Unajua ungali baridi na kuanga na usingizi. So hiyo siku nilikula ungali na ilikuwa na ungali na omena. So after kukula nikaenda kulala. So unajua nini mijengo mingi tunapeangwa, huwezi pata mahali unapewa lunch ya 1 hour, ni 30 minutes ama 15. So kwetu tulikuwa tumepewa 30 minutes ndio ya lunch. So hiyo siku nikaenda tu nikajiegemeza chini ya kuna nini lift, mahali tulikuwa tunajenga lift, nikalala hapo. So nikastukia kuamka, nimestukia watu washarudi kazi, tuko kitu tunaelekea saa 8:30. Bado unajua masaa ikungoji. So kurudi ni ile tu kujikaza kaza, nikaenda kuenda kufika kuanza kuendelea na mlango wangu niko ya 3 na bado tuko saa 8. So unaona milango tano tunatoka saa 11 ni ngumu. So nikang'ang'ana kung'ang'ana kung'ang'ana kitu saa 11 ilikuwa mlango ya 4. Na mbaya nao unajua mtu nilikuwa nimepewa mkono ni mtu alikuwa nilikuwa mtu mwingine Mkisii. Unajua alikuwa ananipeleka mbio. Nilikuwa pia kwa mjengo nilikuwa napendwa sana juu mimi si yule fundi ukipata mtu wa mkono unamtumia vibaya. So watu walikuwa wananifaitia. Mimi nataka kufanya yule fundi, nataka kufanya na juu simharakishi. Juu hata nilikuwa napata nikipewa kazi, pia mimi natamani huyu pia ajue kazi, asifanye kazi ya mkono kuendelea kama mimi. Juu Biblia inatuambia venye unatakanga ufanyiwe pia fanyia yule mwingine.
Venye utakangi ufanyiwe vile usifanyie yule mwingine. So walikuwa wananipenda juu ulikuwa nastukia juu mtu wa mkono ukimpatia nyundo anafurahia sana. Wala nikipewa kazi kama ni kazi rahisi rahisi, nawapea nyundo yangu, nawaambia tufanye hapa, pigilia hapa. Walikuwa wananipenda sana. Unajua ile mazoea, watu wa mkono wakikuzoea hawakuogopangi. So ilikuwa kitu saa 11 ameniambia unajua tuko saa 11, masaa imeisha na bado mlango. Unajua ile kelele kelele kunipigia kipigia kelele. So nimeanza kujikaza. I think kuna huko kwa mjengo kuna duct tunaachanga ya kupitisha light. Sasa nilikuwa nikikaza hiyo mlango ndio nimalizie hiyo mlango ya 4, ndio kesho nikuje kuanza fresh ya 5. Hata kama nitangoja mastakiwa juu zinamaliza milango zangu 5. Nilikuwa nakaza. Nilikaza nyundo ikatoka kwa msumari, yani nikaza ikaenda miss. Nirudi nyuma. Kurudi nyuma niliingia kwa ile duct hadi chini, kutoka ghorofa ya 6 hadi chini. Venye nilianguka hadi chini, uzuri si kustuka. Unajua venye niliingia kwa duct, unajua duct inaingililia kwa unatoka 60 floor 5, nilikuwa naona tu nitaanguka 5 nini, watu wanichukue 5 floor, si kustuka. So nilikuwa nagonga tu nikipita, nagonga tu nikipita hizo vitu. Lakini unajua the moment ukigonga hiyo plywood, tunafunikanga plywood hivi. Kwa nagonga zinaniondokea napita. Unajua bado hiyo force imeenda tu nini. Ndio nilistukia nimefika chini. Kufika chini si kustuka kitu, nilisikia kama mara imeshikana ndani. Sasa nikakuwa hata siwezi nini, nimelala tu hivi siwezi hata kujikaa hivi. Ni hapo ndio nilichukuliwa, nilistuka tu hapo na nikanyamaza. Ndio juu kuangalia hapa kando kuna chuma ilikuwa ya chuma kama hii. Wa tu ile ya kuchukua level ya nyumba. Ilikuwa imesimamishwa, kuangalia nimeanguka hapa na chuma iko hapa. Nikastuka sana. Ndio watu walinichukua nikapelekwa nini, nikawa kuangalia kampuni wakanipeleka Coptic Avenue Hospital. Kupelekwa Avenue nililazwa siku, nilienda kama siwezi kaa chini, bado nilienda kama nimekaa hivi. Nilienda kama nimelala hivi. Kuangalia ikakuwa nauma, siwezi kaa hivi kitu sana. Kufikishwa hapo nikachukuliwa kitu kama saa 8 usiku. Juu nilikuwa najua sasa sitawahi simama, sitawahi kaa tena, sitawahi simama. Unasikianga mgongo ukiamka, ukianguka usimamangi tena. Kitu kama saa 8 unajua nimelala, nililazwa hivi, niliingizwa nikaingizwa kwa x-ray, nikatoka kwa x-ray nikawekwa kwa vitu zingine za ultrasound. Sasa kupelekwa ndio nipelekwa kwa ward kulala. Kitu kama saa 8 ndio nilistuki, niliangalia hivi kama naweza nini kubadilika hivi, nasikia ni kama kuna movement. Nikaona ni kama pia hapa kuna matumaini ya kupona. Kuinuka hivi nikaona naweza inuka, lakini singeweza make nini. Ndio kesho yake nikaanza, unajua kitanda Avenue ni fail, ni nini hizi vitanda nini sana. Kuna mahali ukifinyiwa hivi inakuinua inakuinua. So nilikuwa nafinyiwa hivi na nini ina bend bend, nikaanza tu pole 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 pole. Nilazwa Avenue siku 4, lakini nikakuwa nalilia familia yangu juu mimi nilikuwa napenda na hata sasa napenda familia yangu sana. So nilikuwa nalilia tu, nauliza madaktari nitadischargiwa lini. Kaambiwa unangoja kupona mota nini. Kwanza unafaa ushukuru Mungu. Kama umetoka 6th floor na sasa unaongea, Mungu anakupenda sana. Sasa nikaambia Mungu niponye nitoke hapa, nataka kukaa karibu na familia yangu. So after family ni venye niliendelea matibabu hapa Avenue nikilazwa, nikakuja ikakuwa naweza tembea lakini kwa pole pole. Ndio daktari mkubwa akaniletea, akakuja akapima mgongo, akapata hapa chini ndio imedislocate hapa chini ya mgongo huku spinal. Akaniletea, wakabuku mfuko ya yenye nitakuwa natembea nayo. Hiyo mfuko ni ya kusaidia ni kezi ukiteleza usiumie tena, usinguzwe mahali ulinguzwa tena. So ndio niling'ang'ana nikatoka tu nikadischargiwa, kampuni ikanitoa. Penye kampuni ilinitoa huko kwa nini? Huko kwa Avenue. Sasa nikakuja kwa nyumba, kanileta kwa nyumba. Sasa nilikuwa natoka kwa nyumba lakini naenda tu pole pole, siwezi fanya kazi yote lakini naenda tu pole pole. Lakini si kama sasa hivi yenye nahitaji kila saa ni usaidizi. Sasa nilikuwa naenda tu pole pole, wananikujia naenda kliniki. Ikafika mahali najua na nikaanza kusikia naweza tembea, naweza inama, nikaanza kufanya vitu za kuinama. Bado nilikuwa naenda tu check nini clinic. So siku ya ilikuwa kama Sunday hiyo. Sasa unajua tuliumia 2018. Sasa unajua naendelea tu 2019, si unaona, nilikuwa 2018 hiyo December. Tumemaliza December, nilikuwa naenda tu check up. Naendelea tu nachukua mshahara. Ikifika nini natuma bibi kwa kampuni anapewa mshahara ya wiki moja. Hivyo hivyo 2019 tukamaliza December, tukashika mwaka wa 2019. So 2019 bado naendelea nini, sick off yangu bado haijaisha. Na kuendelea tu mshahara wakinikuja wakinipeleka nini, mgongo inaendelea tu vizuri. Sasa Bado niko na ile safety belt ya mgongo ya kuzuia spinal isinguzwe. Sasa siku moja ndio nilisikia nitoe hiyo belt. Juu daktari aliniambia ukiwa chini unaweza kaa, unajua pia mgongo kitu ukifunga sana kuna hiyo haipatangi hewa safi. Daktari akaniambia hii belt ukiwa kwa nyumba kama utembee unaweza toa. Juu kazi yake ni kukuzuia usingo, in case unaweza kuwa ukitembea uteleze ugonge mgongo tena ililete wazi. Sasa nikatoa hiyo belt, ilikuwa kama Sunday. Ilikuwa Sunday nikimaliza off yangu ndio sasa nirudi kazi kama Monday sasa. Hiyo Sunday nilitoa. Kumbe shetani ashapanga yake. Nikatoka, nilitoka tu hapo, I think kuna mahali mmeona kumebomolewa hapo mkikuja. Tulikuwa tunakaa hapo mahali kulibomolewa. Ndio sasa tuhamia hapa. Sasa nilitoka tu hapo kusalimiana vijana wangu. Nilikuwa nimesimama, sina hiyo belt. Nilikuwa nimesimama tu mahali. Unajua mama mboga wengine wanaachanga mabonga, mboga wanauzianga chini, viwanda zao ziko chini. So nikikaa hapo nikisimama tu piga piga story. Unajua mama, kuna mama alikuwa anauzia sukuma hapo, mama alikuwanga mbaya sana. Hata alikuwa anadunga mbuzi ikiindavia na hiyo sukuma. So mimi unajua nimekaa nimesimama hivi tukipiga story kwa wengi group hivi. Nikisimama hivi nasikia mama anasema unakanyanga sukuma yangu, nitakudunga kisu. So unajua sijui kama ni kama tu ni venye unaweza focus mtu na mko kwa story unasikia, huwezi sikia vitu zingine zinaendelea huko kando. Nasikia mama anasema nitakudunga kisu. Kuangalia nikaona hapana. Sile kuangalia tunasema nini? Kukaa hivi kisu inshawekwa kisu ya hapa. Sikustukia, nilianguka tu mara hiyo hiyo. After kuanguka sasa mimi yenye hiyo kisu iliingia ni kama ilinguza ni za ndani. Sasa nilistukia ni kitu nilijua nimeumia. Juu ilikuwa kitu saa moja hivi. Kitu nilijua kwa umbali nikiwa unconscious kabisa, kwa umbali ni kama nimedungwa kisu. Niliumia, nilijua ni kama nimeumia. Kuna besa nilisikia tu sauti. Mbona huu ni Kinza, kuna jina. Mi Patrick Kioko ndio jina yangu, lakini kuna ile nickname nilikuwa naitwa Kinza. So nikasikia mbona huu ni Kinza mmeacha akaumia kwa nini? Nikasema oh, nimeumia kweli. Yaani naongea tu kimoyo juu nilikuwa ni conscious. Sasa nikaona hapa ni kama nimeumia, lakini niko kwa limba. Hapo sasa ikablekia hapo sasa. Sasa nilistukia nikiwa Kenyatta almost na mwezi. Nasikia mahali niko naona niko kwa building, niko wapi? Na mahali niko nimewekwa chuma kwa kichwa, ile attraction nimedungwa hapa kichwa pande. Nikijaribu kuinuka hivi naona nashangaa na nilikuwa natembea. Nilikuwa nainua mikono. Nikajaribu kuinua mkono hivi. Kuuliza daktari akaniambia sasa huwezi tembea lakini utakuja kutembea. Nikaanza kulia juu nikikumbuka nikamwambia sitatembea. Akaniambia utapona lakini utembei saa hii. Lakini utapona, ngoja umalize matibabu. So hapo ndio nilistukia kumbe nimeumia. Nikang'ang'ana tu nikangoja traction ya kwanga 3 weeks. Sijui ni 3, niliwekwa 3 weeks. Kwa kitanda hapo ndio kwa hapo mateso nimelipitia hapo Kenyatta juu. Nalazwa, unalazwa hiyo kitanda, uangaliwi, vidonda zikaanza kutokea kwa mgongo. So nikaanza kulia tu nitolewe hata kama sijapona. Nilitolewa tu hiyo Kenyatta hiyo. Nikakuja kwa nyumba. Utakuja kwa nyumba sasa nilitoka tu na kavieta bado hata siwezi kaa chini. Sikuwa naweza kaa chini venye nakaa hivi. Kavieta ya kujisaidia haja ndogo bado nilikuwa nayo. Siwezi inua mikono, hizi mikono zote. Hakuna mkono ilikuwa inainuka. Ikianguka hapa hata vidonda ni hizi. Wakinichoma choma na maji. Venye walikuwa wananichoma juu sisikii. Nikamwambia Mungu sasa ni hospitali Kenyatta nimeenda sijatoka kama nikitembea. So nikaanza kufunza tu kukaa chini kama mtoto. Sasa unaona nimeanza kukaa chini. Nashukuru Mungu. Kitu sasa nimekosa tu ni therapy ndio nilikosa na matibabu ile sasa. Unajua Kenyatta hapo ni ile tu first aid nilichukuliwa nifanyiwe. Lakini sijaipata hospitali ya mgongo yenye inaweza nishughulikia mgongo juu pia mapato. Mamangu mzee wake alikufa 2015. Sasa mi niko hapa kibarua ni ile tu kibarua ya. Unajua saa hizi venye vibarua zenye ziko ni zingine unafanya ulipwi. Kampuni alikuwa anafanya ikakuwa mshahara alipwi. Anafanya alipwi, hata sasa hajaenda juu ya hiyo. Juu unafanya kazi na ulipwi. Unajua pia kama unaenda na bado akifikiria venye niko na mzigo kama mimi sasa ndio wananiangalianga 24/7 juu nini haja ndogo ni yeye anashughulika kila kitu, kukula. Mke wangu anaenda kibarua, hata sasa ndio huyo ametoka huyo. Sasa anaenda kibarua tu ile tu kwenda kubangaisha.
Na niko na watoto nasomesha. Hali ikakuwa ngumu. Lakini najua Mungu ni mwaminifu. So penye hata jana mlinipigia simu, nilisema huyu ni Mungu. Juu kuna siku nilikuwa nauliza, mnaonanga watu, kuna watu naonanga hata kwa TV wakisaidiwa kwenda kwa nini? Kwa wanapelekwa Kijambe au wananiningi wapi? Wanapatikananga wapi? Hata nikapigia pigia watu. Lakini unajua wakati uko kwa nini? Wakati uko kwa hali ngumu, tunafikirianga sana. So hata nikaambia mama kuliko nikaange hata kwa nyumba. Si heri tu niweke switi pale nje. Unajua ukiwa pale nje unakaa kaa watu ndio wanapita, huwezi kuwa na stress. Kwa nikikaa kwa nyumba ni stress tu. Nafikiria nikikaa hivi, nafikiria marafiki wangu walikuwa natembea nao, sasa kuja kuniona, unaona? Mawazo unaanza kuwaza mengi. Juu unaanza kufikiria hata wengine huwa nafikiri. Wengine napigianga simu, naambia mtu, si ulikuwa unanipenda wakati nilikuwa mzuri, sasa unipendi. Mtu ananiambia unaniongelesha vibaya na inakuwa tu reality juu mtu akuje kukutembelea mlikuwa mnashinda hapo. Kwanza hata mwenye niliumia naye, mwenye niliumia sana naye, mwenye alikuwa ananiita kwa nyumba, alikutangu niumie. Hata 100 hivi aniambie kushika kunywa soda je nipea. Lakini wakati nilikuwa naenda kwa kazi, Saturday nikiliwa mshahara ndio mtu wa kwanza kunipigia uko wapi. Lakini saa hii kumuona simuonangi. Lakini najua heri tu uachwe na Mungu, uachwe na watu lakini Mungu asikuache. Juu Mungu ndio atakuletea wale watu wanafahamu kimaisha yako. Wakuondolea wale unadhani ndio wako. Hapo ndio nilijua, hapo sasa nikasema sasa juu ilikuwa sikuwa nimeokoka ile kuokoka. Juu unajua unaweza kwenda kanisa si kuokoka. So nilikuwa naenda kanisa lakini juu hata nikitoka kanisa hata unanipata kwa wale vijana hata wanakunywa wananipata hapo. Kitu si kukunywa ni kuingia kwa wizi, si kuingia kwa bangi, si kuingia, lakini kwa pombe nilikuwa nikipata wakionja naonja. So venye niliumia nikajua yenyewe Mungu mahali amenitoa, amenitoa kwa kifo. Sasa wacha niokoe, niingie tu kwa wokovu. Na nikapata rafiki mwingine wangu akaniambia, so ile kitu ya maana, kaa na Biblia yako hapo nje. If not so, tumia simu, ingia kwa Mungu. Hata ukikuja kupona hutawahi jua utapona lini. Mungu ni mwaminifu. Sasa nisemanga tu nikipata tu mtu anisupport niende hospitali, naweza shukuru sana. Juu sasa hii mahali nimefikia juu miguu hazikuwa zinainuka, miguu zilikuwa zimefura, sasa hizi zimenini, ni kitu ndogo sana. Na najua Mungu ni mwaminifu. So mimi kitu naomba, juu tangu nitoke hospitali sijaipata pesa yenye naweza ama kupata mtu anaweza ni support niende hospitali. Juu naonanga wengine wako wazi wanaenda hospitali. Nasikia mtu anakuja hapa mahali niko, ananiambia mimi nilikuwa wazi kuliko, lakini nilipelekwa mahali fulani nikarudi sawa. Mimi sijaipata mkapito, niko chini. Sasa nahitaji tu kila kitu kusaidiwa. Nikipata tu mtu anipeleke mahali niangaliwe. Tangu nitoka hospitali 2019 sijaienda hata kuangaliwa clinic juu because of kutoka hapa hadi bado hiyo kinini ni fair. Kila kitu ni kanini, ni taxi nibebe juu siwezi kukalia gari ya abiria ni shida. Nikikalishwa nikiinuliwa inakuanga shida, mgongo silalangi ikiuma. Ama if not so nakuja naanza kufura mikono miguu inakuwa siwezi inuka. Nikitoka kwa nyumba migongo, nikiingia kwa gari ya abiria mikono zinainuka. Lakini the moment hiyo kurusha rusha rusha hiyo mkono narudi kama hazifanyi. So kitu nilikuwa naomba tu Mungu anipee tu mtu mkarimu, nipate pesa naweza enda matibabu niangaliliwe hiyo mgongo penye iko, najua Mungu ni mwaminifu. Mkinisupport nitashukuru sana. Niende hata mnaweza furahia sana hata mimi nikitoa ushuhuda yale Mungu ametenda. Niende nirudi kama niko sawa. Juu niko na familia inanihitaji, watoto hawajui kujua, watoto hawajuangi kama mzazi ni mgonjwa. Mtoto anajuanga tu lazima wakule, lazima wasome, lazima wakunywe, na ni mimi. So kwa naomba tu nione nipate tu through pass naweza fikishwa tu hospitali nione, niangalie hiyo mgongo venye imefika, naweza shukuru Mungu sana. Na naweza naomba tu Mungu afungue breakthrough ya finance, nipate tu, na najua Mungu ni mwaminifu. Sasa hii kitu naomba najua nitapona. Kitu naomba nikipona juu mgongo inakuanga sensitive sana. Kitu naomba najua mtanisupport, najua mtanifikisha mahali. Mungu atawaguza mioyo zenyu na mtanifikisha, mtanipeleka, mtanisupport. Naomba tu Mungu awanguze mioyo zenyu. Na najua nikipona, juu nilikuwa nimezoea jua kali na kitu umezoea ni ngumu kutoa kwa roho. Kwa nasema tu nikipona nitarudi nini jua kali, lakini kitu naona nitarudi kwa biashara, ni vizuri niweke biashara mahali nitakuwa na support maisha ya familia zangu na kusukuma maisha. Ninaomba tu kwa mioyo zenyu Mungu wanguze, nione tu nikifikishwa hospitali, nione tu support zenyu, nitashukuru sana.